Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Siku ya leo msanii Diamond Platnumz ameruka live kupitia ukurasa wake wa Snapchat na ameongea mambo mengi sana kuhusiana na maisha yake. Lakini pia kitu cha pekee ambacho msanii Diamond amekiongelea basi ni kuhusiana na mtoto wake ambaye ni Dylan, na inavyosemekana Diamond amemkataa mtoto huyu ambaye ni wa Hamisa Mobeto, na ukiangalia kwa sasa hivi mtoto Dylan ana umri wa miaka 7 na unaweza kuona ni kwa namna gani mtoto huyu tayari ni mtoto ambaye anaelewa kila kitu. Sasa kwa maisha ambayo mtoto huyu anapitia bila baba, basi unaweza kuona maumivu makubwa ambayo Hamisa Mobeto ameendelea kuyapitia. Na Hamisa aliwahi kuongea kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa anahitaji stori za mtoto wake zipumzishwe, kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi mtoto wake ni mtoto ambaye anajitambua na anajielewa na pia anatumia smartphone. Aendapo atakuta stori zake zinaongelewa kwenye mitandao ya kijamii na stori hizo sio nzuri, basi inaweza kumuathiri kisaikolojia. Sasa Diamond baada ya kuruka live kupitia ukurasa wake wa Snapchat, kuna moja ya shabiki amemuuliza. Watu wengi wamekuwa wakiuliza kuhusu mtoto Dylan, ni kweli ulimkataa? Bana, msanii Diamond Platnumz aliamua siku ya leo kutuelezea mkasa mzima kuhusiana na yeye pamoja na Hamisa Mobeto na huyo mtoto ambaye ni Dylan. Ikumbuko wazi mtoto huyu Dylan basi alipatikana kipindi ambacho Hamisa Mobeto aliicheza kama video vixen katika ngoma ya Salome ya msanii Diamond pamoja na msanii Rayvanny, ambayo Rayvanny alimshirikisha msanii Diamond Platnumz. Hamisa Mobeto alikuwa video vixen, na hapo ndipo mahusiano kati ya Diamond pamoja na Hamisa yalipoanzia. Lakini ikumbuko wazi msanii Diamond alimfanya Hamisa kama mchepuko tu, kwa sababu kipindi hicho alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanamama Zari the Boss Lady. Sasa Diamond jibu lake baada tu ya kuulizwa hivyo na moja kati ya shabiki alijibu jibu ni hapana na hawezi kumkataa mtoto ambaye ni damu yake. Lakini msanii Diamond ameamua kuelezea kwa kina sana ni kitu gani ambacho kinaendelea kati yake pamoja na Hamisa Mobeto, kwani wamekuwa ni wazazi ambao wanachukiana sana, hata wakikutana katika sehemu mbalimbali basi hawasalimiani hata kidogo. Na ukiangalia wana mtoto, licha ya kwamba inasemekana msanii Diamond amemkataa huyo mtoto, lakini siku ya leo msanii Diamond Platnumz ameamua kuvujisha siri ambayo iliyopo kati yake pamoja na Hamisa Mobeto. Amedai kuwa yeye binafsi ni mtu ambaye anapenda sana watoto na hajawahi kuikataa damu yake, lakini amedai kuwa kipindi ambacho Hamisa Mobeto amemfuata na kumwambia kuwa nina ujauzito wako, basi msanii Diamond Platnumz alikubali na kumwambia kuwa nitalea hiyo mimba, kwani kumbuke kipindi hicho Diamond Platnumz alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanamama Zari the Boss Lady, hivyo ingekuwa ni ngumu sana kuishi na Hamisa Mobeto huku bado yupo na mwanamama Zari the Boss Lady. Na ukiangalia Zari tayari alikwisha jifungua huyu mtoto wake wa pili ambaye ni Nillan. Sasa Diamond anadai kuwa Mobeto kitu ambacho alikuwa anakifanya basi alikuwa akitumia huo ujauzito kwa ajili tu ya kuniumiza mimi, kwani alidai kuwa kama unataka kuilea hii mimba basi ni lazima unioe. Unaambiwa Hamisa alikuwa akililia ndoa. Sasa Diamond ameamua kututhibitishia siku ya leo kwamba yeye anampenda sana mtoto wake Dylan na amekubali kuwa ni mtoto wake, lakini Hamisa Mobeto amekuwa ni kizuizi kikubwa sana cha yeye kuonana na mtoto wake au kumlea huyo mtoto wake. Hamisa alikuwa akiendelea kumtumia huyo mtoto wake kwa kigezo tu cha kuhitaji kuolewa na msanii Diamond Platnumz. Sasa na Diamond hakuwa tayari kwa kipindi hicho, na Diamond akadai kuwa aliongea na mama yake mzazi ambaye ni Mama Dangote na kumwelezea sakata hilo kuwa Hamisa Mobeto anataka mimi nimuoe kwa sababu tu ana mimba yangu, na huku ukiangalia nipo na mahusiano na ya kimapenzi na Zari the Boss Lady, na Zari amejifungua, ni mzazi, alikuwa akila uzazi. Sasa mama yake Mama Dangote akamwambia wewe ni bora uchague kati ya Zari pamoja au huyo Hamisa Mobeto ambaye anataka umuoe, ni nani ambaye unampenda?
Basi msanii Diamond Platnumz akadai kuwa kipindi hicho basi mapenzi ya dhati yalikuwa kwa Zari the Boss Lady, na ukiangalia familia nzima ilikuwa ikimsapoti kwa yeye kuwa na Zari. Sasa Hamisa ilikuwa tu ni one time fulani hivi ambayo alipita nayo na Hamisa akamtegeshea ujauzito. Sasa baada ya Diamond kukataa kumuoa Hamisa, basi Hamisa Mobeto akamwambia kuanzia leo huyu mtoto sio wako, basi kila mtu afanye maisha yake. Na ndio maana imekuwa ni story nyingi sana zinaongelewa kwenye mitandao ya kwamba msanii Diamond amemkataa mtoto wa Hamisa Mobeto, lakini sio kweli. Diamond siku ya leo ametupa ukweli wote kuwa sio yeye ambaye amemkataa mtoto, bali ni mama wa mtoto amekataa kuweka ukaribu na baba wa mtoto ambaye ni msanii Diamond Platnumz. Lakini kwa sasa hivi tunafahamu Hamisa Mobeto tayari amekwisha olewa. Huenda lile ombi lake ambalo alikuwa akiliomba kwa msanii Diamond Platnumz amepewa na mwanaume mwingine ambaye ni Stefano Aziz Ki. Sasa msanii Diamond Platnumz ameongea swala gumu sana, lakini pia ameongea kitu ambacho kimewafurahisha sana watu wengi. Amedai mtoto Dylan ni mtoto wangu wa halali na ni mtoto wangu wa damu kabisa. Hivyo kwa sasa hivi nitapita katika mamlaka za juu na kuhitaji kupewa kibali cha kumlea mtoto wangu ambaye ni Dylan, kwa sababu Hamisa Mobeto amegoma kabisa kuniweka karibu na huyo mtoto na kuendelea kunichafua kwenye mitandao ya kijamii na kunianikia sifa mbaya kuwa mimi nimemkataa huyo mtoto ambaye ni Dylan, na huku yeye binafsi ndiye ambaye amegoma mimi kuonana na huyo mtoto. Na watu wengi sana walikuwa wakijiuliza kwenye mitandao ya kijamii kwa nini msanii Diamond Platnumz ana mapenzi ya dhati sana kwa hawa watoto wake wengine, hawa wawili wa Zari, Tiffah na Nillan, lakini pia huyu wa Tanasha Donna ambaye ni Nasibu Junior, ana mapenzi ya dhati sana na watoto wake, na ukiangalia namna ambavyo anawaangalia basi unaweza kuona kuna upendo kati ya baba pamoja na watoto. Lakini huyu wa Hamisa kwa nini imekuwa ni tofauti sana? Na kumbe kuna ukweli ambao ulikuwa umejificha. Mwenye tatizo hapa ni Hamisa Mobeto na wala sio msanii Diamond Platnumz. Sasa Diamond kwa sasa hivi amechechamaa na kuhitaji kwenda mamlaka za juu, yani kwenda kumshtaki mwanadada Hamisa Mobeto na kuhitaji kuanza kuonana na mtoto wake atimize wajibu wake kama baba. Na msanii Diamond Platnumz amedai kwamba kitu ambacho kinaendelea kuniuma ni kwamba mtoto wangu ameendelea kupewa baba tofauti tofauti ili mradi tu aweze kunisahau mimi, na huku mimi bado nipo hai. Kitu ambacho Hamisa anaendelea kunifanyia basi ni kitu kibaya sana, na watu wengi sana wameonekana kucomment kuwa kumbe mbaya ni Hamisa Mobeto na wala sio msanii Diamond Platnumz kama ambavyo watu wengi walikuwa wakifikiria kwenye mitandao ya kijamii kuwa Diamond ana makosa sana kumkataa huyu mtoto ambaye ni Dylan. Na ukiangalia mtoto huyu bana ni katoto fulani hivi kazuri hivi, kamefanana na mama yake, yani ni ka handsome sana. Sasa Diamond kwa sasa hivi ameamua kwenda mamlaka za juu ili mradi tu na yeye apatiwe haki ya kumlea mtoto wake huyo ambaye ni Dylan, mama yake ambaye amemzuia kumlea kwa miaka yote hiyo 7. Unaweza kuona ni kwa namna gani msanii Diamond Platnumz amekaa kimya kwa kipindi kirefu, lakini siku ya leo ameamua kutoboa siri hii na anamtaka mtoto wake kwa hali na mali. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.